Nafasi za kazi hapa humu nchini za Wakenya wote. Kuna zile huwa zinatangazwa yale matangazo ya kazi. Yale huwa ni wanachama wote. Kama kuna nafasi zile ambazo ni za moja kwa moja, kama hii nafasi ambayo iliyotangazwa huku ya moja kwa moja huku Marungu, basi nafasi kama hizo pia nafikiri ni vema pia wale ambao waliojitolea kwa hali na mali waweze kupewa nafasi, waweze kuangaziwa. Na hawa ni wanachama halisi wa UDA. Tunaona, na si mara ya kwanza kufanyika. Nafikiri wakati ule wa Coast Water, mimi sijawahi ongelea hilo swala. Ilikuwa mfumo ni huu huu, tukaona vile ilifanyika na yale yaliyofanyika mliyaona, nafikiri kila mtu aliona katika mitandao. Lakini jambo hili tena leo linafanya kujirudia, na tukaona ni vema kama viongozi tuweze kuongea, na tuko hapa. Kuna watu hawakuweza kuja kwa hii press conference, lakini wamesema tuteteeni jambo hili. Likiendelea hivi, basi nafikiri litatamausha watu wengi sana, na hata huo msukumo tulionao wa rais kuweza kuzoa kura nyingi sana kipindi kinachokuja cha kura za mwaka 2027, basi itakuwa ngumu sana, kwa sababu watu wengine wataweza tu kunyamaza hivyo hivyo. Lakini tumesema tuliongelee kwa heshima yangu, ni kurai tu viongozi wetu, tafadhali tililieni maslahi pia wanachama wa UDA ambao walio hapa. Tafadhali tuangalie mahali wapi tumetoka, tusahau. Tutakuwa tuna demoralize, tuna demotivate. It is very disheartening, yeah, to just ignore, yeah, party loyalists, loyalists who are loyal to the president and to the party. So leo tumeshikana na ndugu yangu hapa kuweza kueleza hayo, na nafikiri yatafikia viongozi kwa heshima kuu. Mimi yangu ni kuwaomba, sababu haya mambo ni ya kuongelezana, tafadhali waweze kuangalia na kuweza hata kufanya mikutano na baadhi ya wanachama walioko hapa, waweze kuona ni njia gani hata wanaweza kuwasaidia, because sote tuweza andika kazi, huo ndio kweli. Na hata ukiangalia mimi hapa na Idris, ajenda ya chama tunaiendeleza. Mimi mara nyingi hata watu wengine wanashangaa, wanafikiri ati nimeandikwa labda kwa department labda ya labor, ati kwa kazi kwa serikali, lakini nimeendelea kujitolea, nimevolunteer tu katika ile azma yangu ya kushare progress ya better implementation, that is bottom up economic transformation agenda. Kila wakati utaona katika mitandao nina share zile progress ambazo zinafanyika na nafasi za kazi nazitangaza wazi kwa watu, ili ile ajenda ya rais ambayo alikuwa ameweka iweze kutimia, na hatutarudi nyuma. Tunasemezana tu kuambiana ile kweli, hisia zetu ni jambo ambalo limetokea, hatujalifurahia kama vile mwenzangu alivyosema, na limetamausha wengi sana. Hivi ninavyoongea na wewe, watu wengi sana wameona kama huu ndio mwelekeo, basi nafikiri watu wengine wataweza kuamua tu labda pia wakae tu wayaangalie, wayawache, sababu ni mbaya sana wakati watu wameshughulika na kila kitu ya, ikija sasa upande wa kupeana keki, hata wale wahusika wenyewe hata keki kuonja pia hawaonji. Tuwe tu na ule utu na ule ubinadamu wa kuona kwamba kuna wenzetu. Huu maarufu tutafute na kwa njia ya heshima na busara. Watu hunyamaza kweli kabisa, lakini ikifika mahali kusukuma kwa ukuta, basi inabidi tujitokeze tuweze kujikinga na kuweza kuongea yale yaliyo kweli. Kwa hivyo haya ndio masuala ambayo jioni hii imetufanya tushikane na tuweze kuyaongea na kuyaweka bayana